Ni haraka maneno nitasahau. Tayari. Okay, good morning.
Good afternoon.
Hamjaelewa? Haya, sawa. Mimi nafikiri wenzangu waliotangulia wamezungumza vizuri na nimefurahishwa na hayo, na hayo ndo maswali ya msingi ambaye kila mwana Simba mwenye kuipenda Simba amekuwa akijiuliza mara kwa mara. Na ukilinganisha vitu ambavyo vimetendeka jana, hiyo press iliyofanywa jana, kwa mimi niseme tu hizi ni njaa. Kwa sababu mimi najua mtu ambaye haendekezi, na unaweza kuwa na njaa lakini usiiendekeze, wale ni wanaendekeza njaa. Sio, umenielewa? Nafikiri mtu ambaye haendekezi njaa zake hawezi kufanya kama alichokifanya, hawezi kusema kama alichokisema, kwa sababu mimi najua Simba ni brandi kubwa na wote sisi tumekuwa hapa tulipo kwa sababu ya Simba. Sio kwamba tumetoka huko Kembe Mkumbi na majina yetu, lakini ni kwamba kwa sababu ya Simba ndio imetuweka hapa. Kwa hiyo yani kila sehemu huwa wanasema kwamba yani ukifagia unaanza kufagia uliposimama.
Uliposimama.
Kwa hiyo jitahidi kile ambacho unakiona kwamba wewe unacho kishikilie kwanza, afu ndio uzungumzie kitu kingine. Juzi kuna watu wametoa barua kwamba wamesema mzabuni tumempa zabuni mtu fulani ameshinda zabuni ya kujenga uwanja. Mbona stori ziko nyingi? Unaweza ukaita maiki kama hizi ukasema kwamba huyu mtu alishindana na nani? Umeona vigezo vya hii zabuni vilikuwa nini na nini? Unaweza ukafanya content yako na ukaenda mjini. Lakini usije ukaja kutunga tunga vitu ukaja ukazungumzia kwamba kuhusu Simba, kuhusu mwekezaji. Mimi binafsi mtu ambaye anamkwaza mwekezaji ananikwaza. Na hii sio tu kwa sababu yuko Mo. Yaani mwekezaji yoyote ambaye atakuja, sio tu kwenye Simba, hata nyumbani kwangu, yani kwamba kama mtu ameamua kuwekeza nyumbani, wewe ukija kumchafua wewe mimi na wewe. Yaani sifurahishi kabisa kwa sababu huyo ndo mtu ambaye anatuwezesha sisi tufike kule ambako kwenye matamanio yetu. Sasa ukija ukianza kumharibu, ukianza kumchafua, naye binadamu ana nyongo, anaweza akawa mengi. Sasa nikija pale ambako ameishia Agi kwamba tuliitwa. Binafsi mimi nilikuwepo kwenye ule mkutano na iPhone yangu inaonekana huko. Wale walikuwa hawana iPhone. Tuliitwa kwenye mkutano na baada ya kuitwa kwenye ule mkutano nilikuta kuna hoja za msingi ambazo wao tayari walishazifikisha kule na walimpa huyo mwenyekiti azifikishe kwenye hii domo sikio. Kwa hiyo azifikishe kwenye bodi ya wakurugenzi na wazijadili, then akija kwenye ule mkutano ambao nimeenda mimi, huo kwanza sikuwepo, kwenye mkutano ambao nimeenda mimi aje na majibu ya msingi. Lakini kitu ambacho kilitokea baada ya mwenyekiti kufika pale, alijaribu kusema kwamba nilichokielewa mimi kwamba jamani, tumekuja lakini majibu yenu yote ninayo, lakini kama ninayo, watu wamejaribu kujadili hivi vitu, wanaona labda tusubiri baada ya msimu ndio tuje tupate discussion nzuri na kulingana na vitu ambavyo mnavihitaji. Na miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji wao ambao hao waliofanya press jana, sasa maana mimi naye leo nimeamka vibaya bado nina kisununu hatari. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba miongoni mwa zile hoja ambazo walimpa yule aende nazo, mojawapo ilikuwa ni mawasiliano. Na waliposema mawasiliano, of course niliwapa big up kwa sababu ni hoja ya msingi. Viongozi wa Simba wamekuwa wanafanya kazi na watu wenye IQ peke yake. Mtu ambaye una kisununu, roho yako nyepesi kidogo inakuwa changamoto, ndo kama mimi sasa. Kwa hiyo ukiwa na IQ kubwa, ukiona viongozi jambo limetokea kwenye Simba na halikuzungumziwa, unakuwa unaelewa kwa sababu tayari una upeo mkubwa kuelewa. Lakini kuna watu wengi ambao upeo wao ni wa kawaida, ndo akina sisi, au upeo wetu mdogo ndo akina sisi, ambao tukiona kwamba kuna jambo limetokea, of course ni la Soa, labda tuseme mfano ile walisema kwamba huyu Soa tumewapa bure. Mimi nilitarajia uongozi uje pale papa, kwa sababu ile ni issue ambayo inahusu klabu moja kwa moja. Tupate maelezo kutoka kwenye klabu kwamba hii sio hivi na ni hivi. Na nilivyoona vile nilifurahia. Sasa mwenyekiti wakamwambia kwamba mwenyekiti, tumekusikia hoja zako, lakini sio mimi, Mungu alivyokuwa fundi wao wenyewe wakasema kwamba tunaomba tupate na hoja za upande wa pili, kwa sababu wewe tumeshakusikia na watu wako, zile 51% zile pamoja na sisi tunakuuliza wewe, tumeshasikia hoja zako, tunaomba tupate bodi ya wakurugenzi ije hapa tena. Wamemention kabisa mention. Wamemention kabisa kwamba tunamuomba tajiri Mo awepo. Mimi nikakaa hivi tu nikakunja nne. Nikaangalia yule mwamba ni fundi wa kutoa dakika 1, dakika 3, dakika 2. Atakuja hapa. Ngoja tusubiri. Akasema fresh, alikubali. Mheshimiwa mwenyekiti akatambia basi sawa Jumatatu. Oya, mimi siongei kitu kwa uongo. Mwite katika wale yoyote nitakachokuambia hapa, mwite yoyote kati ya wale. Nitakujibu hicho hicho ninachokisema hapa. Akasema Jumatatu. Siku hiyo ndio siku ambayo tulikuwa tunatoka tunaenda Dodoma.
Na of course nilishawishiwa, nikashawishika, nikaenda. Lakini mimi nilienda kwa, mimi naitwa Laxy kama maalum au chawa tajiri Mo. Yaani ukiniita niite Laxy.
Ulienda kama tajiri Mohamed Dewji.
No, sasa wajue maana wanaponiita chawa wanahisi labda mimi sipendi. Mimi wananikwaza, wananiita kwa mbali. Yaani waniite vizuri ila wamalizie tu chawa tajiri Mo. Jamani, nani hapendi kuwa chawa tajiri?
Dewji sio Dr. Mo.
Tajiri namba 6 Afrika.
Concentrate.
Wananichanganya mimi nina kisununu. Kwa hiyo sasa tukatoka tukaondoka Dodoma. Tukiwa na mindset kwamba Jumatatu tutarudi, kutakuwa na kikao pamoja na bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi huko upande wa mwenyekiti na sisi. Jumatatu ile ikapigwa simu, no, Jumapili, kwamba Jumatatu imeahirishwa na tuna mechi kubwa, tusubiri mechi ipite.
Mechi ipi?
Sisi ni nani? Mwenyekiti kasema. Tukaona fresh. Sasa cha ajabu mechi imepita, hakuna simu nyingine iliyotokea. Sio, umenielewa eh?
Imeisha hiyo.
Nikaona watoto watu wataka kumwamba mtu makofi. Nikasema watoto hawana adabu, kwao hakuna wakubwa. Wamenikwaza kwa kweli, wameniliza sana, sikulala siku ile, nimelia usiku kucha mimi.
Furaha.
Kwa hiyo nimeshangazwa na nimekerwa sana kuona ile place iliyotokea jana. Kwa sababu tulikubaliana kwamba tupate simu au tupate ujumbe kutoka kwa mwenyekiti kwamba sasa tunakutana mwenyekiti na wajumbe wake na pamoja na sisi mashabiki, wanachama na nani pamoja na mwekezaji.
Kulikuwa na mwendelezo.
Tuje tusikilize upande wa mwekezaji tu, sio kwamba wabishane, tusikilize tu kwanza kwa mwekezaji, then tukishasikiliza sisi tuwape feedback kwamba jamani, nyinyi mlichokisema kuna feedback inatoka huku ni hii. Sasa na hichi mnachokisema mbona haviendani?
Ndani.
Jamani, mbona hivi vina mapungufu huku nyinyi ili hamjalisema? Kwa hiyo na sisi tujue wapi kuna shida. Lakini cha ajabu nikaona watu wamefanya place wanasema Mo aondoke. Sasa kwa mimi tu kwa roho ya nyama ya kawaida kawaida, hawa watu wanapewa nguvu na nani? Kwa sababu mara mwisho tulikubaliana tumsikilize upande wa tajiri. Hawa watu wanapewa nguvu na nani?
Mnapangayo mlitoa milioni 5, mliweka bajeti ya milioni 5 na laki 5 5.
Ya kutoka wapi?
Kwenye hicho mlichokuwa mnataka.
Yani hiyo ilikuwepo ni mkutano tu.
Basi ndio sababu hakuna mwendelezo.
Okay. Kwa hiyo story ilikuwa iko hivyo. Na mpaka jana tukaona kwamba wamefanya place yao wenyewe, wakaanza kutukana brand za watu. Mimi binafsi kila nikisema kwamba, yani nafsi yangu nikiambia kwamba nimwambie tajiri awasamee, kichwani kuna akili inaniambia Laxy acha sigara. Haki ya Mungu. Yaani nikisema kwamba eti tajiri wasamee, yani kuna kichwani kuna niambia acha sigara. We, biashara mtu akigusa ndo amekurudisha nyuma. Yaani brand ya mtu. Kwa hiyo binafsi sijapenda kile ambacho kimetendeka. Kuna mtu tu katoka kwao huko na Mbunjumbwala anasema eti bosi nampa masaa 72. Basi sisi tunampa masaa 72 au mimi. Maana nikiweka wengi inaweza ikawa masaa 400. Mimi nampa masaa 72 aombe msamaha haraka sana, kwa sababu yule hata tukimwambia tu bajeti ya kawaida, tiketi ya ndege ukitoka hapa kwenda Dodoma kwenda na kurudi ni 520,000 kwa mtu mmoja. Simba wameenda watu wachache, Dodoma watu 60, safari moja piga mara 500. Hawajala, hawajaenda mazoezini, hawajarudi, hawajafanya chochote. Mtu anatoka hapa anasema tutachanga sisi. Yaani tukimwangalia afya yake unamwona kama basi. Yaani afya fulani hivi nyonde nyonde hivi. Sasa wewe unaweza unachokisema unakisikia. Jaribu kujisikiliza. Mtu anakuja anasema Mangungu timu inakosa uwekezaji, timu inakosa tajiri apokee simu kiasi ambacho Mangungu anaenda kukopa. Hizi story jamani, mimi niwaambie tu, mtu ukitaka story jaribu kutafuta watu. Yaani usiende tu shwa umeongea, tafuta watu ambao unaamini wamekuzidi. Mimi na ndugu yangu Tunda na ndugu zangu wengi nakupigiaga wewe. Hii imekaje, hii imekaje, uliza, sio ubaya. Unajui nani? Wewe si shemeji yangu. Unaona sasa, kwa vitu kama hivyo uliza, usikurupuke. Ile story mimi nitawapa, ile story si ya msimu huu. Kwanza yule ambaye amesema hizo story alishai kusema uwekezaji tajiri amewekeza bilioni 6 msimu ulioisha. Mimi nikampigia simu nikamwambia brother, hiyo uloposti futa. Kwa sababu tajiri msimu huu ametoa bilioni 8 na nyongeza ilitoka zaidi ya bilioni 3 kwa usajili na mishahara. Akasema sasa unajua nini, lakini tu iache iende. Unajua watu wanapenda umaarufu sijui na nini.
Umaarufu.
Lakini ile story ilikuwa hivi. Msimu ulioisha tulikuwa tuna bonus ambaye iliwekwa Simba ikichukua NBC, tajiri na viongozi huko walisema kwamba kuna bonus itatoka. Lakini wakati huo sisi tulitoka kucheza fainali ambao pia kuna nini? Kuna pesa ambayo inatoka kwenye ile michuano ya nini ya shirikisho ile.
Shirikisho.
Ile pesa ilikuwa tulisema kwamba kwa sababu wachezaji wamepambana wapewe wachezaji. Sasa huu ni ufahamu wangu. Unaweza ukabadilika wakati wote. Usitake kuniambia ukanijia na details zako. Huu ni ufahamu wangu mimi ninavyofahamu hiyo issue ilivyo. Ile pesa akasema ikitoka kule kafu ikija huku apewe wachezaji wote.
Lakini wakati huo kulikuwa kuna bonus nyingine ambaye kama sikosei sana ni bilioni 1.7 ambaye ilikuwa na mgawanyo wa pasu kwa pasu, milioni 850 kwa tajiri na milioni 850 kwa wanachama. Sasa changamoto ilikuja kwamba tajiri alitoa ile pesa before.
Jamaa hawaja
Unaona 850 alitoa, malizeni mpaka mechi ya Yanga kesho ile hela haijaingia.
haijatoka.
Tajiri anakuja kushtuka, pap, bwana vipi? Wanaambia bwana huku watu wanadai nini?
Hela bado
Hela bado. Pesa ikatoka ikabebwa kwenye mifuko. Kuna mtu alikuja alithibitisha kwenye kikao hicho cha mwisho, alisema kabisa pesa ilikuja ikaenda mpaka kwenye kambi ya wachezaji. Wachezaji wakasema hii pesa tuingiziwe kwenye akaunti.
kwenye akaunti.
Sasa nashangaa jana wanaongea tofauti. Ina maana masikio yao wao ni yanachanganyikiwa na nini? Kwa sababu tulikuwepo wote. Na yeye mwenyewe alithibitisha kwamba pesa tulienda naye kambini na tulivyofika kambini ikaonekana kwamba hii pesa iingizwe kwenye akaunti. Mambo ya benki ni mambo ya kiprofessional, ndio maana kule hakuna mziki. Sijui kama tunaelewana hapa. Zile hela zilipofika benki, huwezi tu kumwambia mtu boy kila chako hicho hapo chukua. Kule kuna system. Hiyo issue ni ya jana, leo mechi ya Simba na Yanga. Kwenda kule kuna namna kama ile hela ilikuwa freezed. Nikisema freezed tena hapo Kiingereza kinaanza kusema ya sasa ya ilishachanganya. Utawatafsiria. Ile hela ikawa freeze. Kwa hiyo ilivyokuwa freeze kwamba hawa huku wanasubiri hela wachezaji. Watu wanaingia uwanjani, mpaka wanaingia uwanjani ile hela haijaingia. Mechi inaisha, bosi anakuja kujua kwamba watu hawajalipwa. Bosi anaamini labda ile hela alivyotoa kuna mtu ameishikilia tu mkononi. Sio, umenielewa? Kwa maelezo aliamini watu wameshikilia mkononi. Kwa nini wamechelewesha hizi pesa kasi nilizitoa ili watu walipwe? Hapo sizungumzie 4500, 3200, 2200.